Kibenge TV.
Karibu wapenzi watazamaji wa KTV, eza Kibenge TV yetu sote, yangu mimi yako wewe. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Mtangazaji wako kama kawaida naitwa Amida Kabange, na leo nilitembelea maeneo ya Songo ambapo kuna tukio lilitokea kwa masasi ambayo ilisikika na kuna mtu ambaye amepatwa na hizo masasi, na kama tulivyokuwa hapa ni kilioni ambapo mwili wa marehemu umelazwa, na mtu ambaye niko naye ni katika familia ya marehemu, atakwenda kutuambia mawili matatu kuhusiana na kitu ambacho kilitokea.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Jambo.
Jambo dada.
Kwangu mimi nasema nitoe pole kwanza kwa tatizo ambalo umepata.
Asante, tumeisha poa, tunashukuru.
Unaweza kutuambia wewe ni nani katika hii familia?
Mimi ni shemeji wa marehemu, naitwa kwa jina la Garawa Jean Pierre Veme.
Tuambie marehemu alikuwa anaitwa kwa majina gani?
Marehemu aliitwa kwa jina la Joseph Lenge na Bagaza. Alikuwa mtumishi kwenye shirika la Avreo hapa Uvira.
Marehemu alikuwa na mke na watoto wangapi hasa?
Marehemu alikuwa ana mke na ana mtoto mmoja.
Na amekufa akiwa na umri wa miaka mingapi?
Tukihesabia sababu wamezaliwa mwaka wa 1969, anaweza kwa vile umri wa miaka 52.
Unaweza kutuambia tukio lilikuwaje mpaka hapa ambapo tumefikia?
Marehemu alikuwa anashughulika na kazi ya kufanya transfer ya pesa, yani kutoa pesa na kuingiza pesa, ile wanasema transfer d'argent kwa lugha ya Kimombo. Alikuwa anapatikana kwenye kazi zake hapo Kimanga. Duka lake inaitwa Maison Inshallah. Ilikuwa mida ya saa 12, alikuwa anajiandaa kufunga kazi. Baada ya hapo ndio kulitokea watu watatu walikuwa wanavalia tu nguo wakijistiri. Mmoja wao alikuwa anashika silaha, wawili waliingia ndani ya duka na wakaanza kumshambulia ili wachukue pesa. Marehemu alifikiri kama wale watu ni watu raia wa kawaida kama vile wezi, ndio wakaanza kupambana nao. Wakati ilifikia kipindi amesha kuwashinda nguvu, njo yule alikuwa anashikia silaha njo akajichomoza sasa na kumfyatulia masasi kwenye kifua, na ndio hapo marehemu alipelekwa kwenye hospitali ikajikuta amesha fariki.
Tuambie kwanza, kwa jinsi mlivyotizama, je, walikuja tu kwa sababu ya kutafuta pesa au walikuja na malengo mengine?
Sababu za malengo zao hatukuzijua vizuri, sababu pesa walichukua na vyombo vyake vya kazi na wakaacha wanamfyatulia masasi na wakaenda. Hatuwezi kujua walikuwa na lengo gani au walitumwa na nani, hatujui. Tunaona kama tu ni wahalifu wenye walikuwa na nia mbaya ajili ya marehemu.
Na kwa jinsi unakuwa unamtizama wewe kama shemeji yake, au kuna siku ushagawahi kuona anakuwa na hasira nyingi, au kuna watu ambao anakuwa anazozana nao ambao wanaweza kuchangia kumfanyia kitendo ambacho amemfanyia?
Kwa hali ya maisha ambayo kaka Jose alikuwa anaishi, hakuwa na tatizo na mtu. Kwanza alikuwa ni mtu azoi kusema, alikuwa azoi vikundi vya kupiga piga maligala, na alikuwa na tabia akitoka kazini akifika nyumbani kwake ikikuwa nyuma kiasi ni saa 12, na ikifika saa 12 na nusu au saa 1 za usiku anakuwa alishakuwa chumbani kwake, analala kitandani kwake, na asubuhi akitoka ni kwenda tena kazini. Na ndio gisa alikuwa maisha yake hivyo, wala hakukuwa na bifu na mtu ndani ya kata wala kuzozana na mtu hata siku moja.
Kwanza niseme asante pia na pole pole sana. Tuambie marehemu mtoto wake ana umri wa miaka mingapi?
Kwa sasa mtoto anaweza kuwa na umri wa miaka 5, mtoto wa kiume.
Pole sana. Na mnaandaa mazishi yake siku gani? Aza na maiti yake kwa saizi iko wapi?
Mwili wa marehemu uko kwenye mchwari kwenye hospitali kuu ya Uvira, na familia inaandaa mazishi siku ya posho, yani siku ya 6.
Siku ya sita.
Ndio.
Vipi mke wake bado Ameshakuwa mtu mzima mke wake au bado binti binti tu? Sielewi, maana mtu ambaye alikuwa na mtoto mmoja nadhani angali mdogo mdogo sana.
Bado wangali na umri mdogo kabisa kama vile unavyosema, sababu hawakuwa na miaka mingi tangu walifunga pingu za maisha.
Pole, unaweza kutuma ujumbe kwa watu ambao wanakutazama. Aiza shauri gani unaweza kutoa kwa watu?
Ujumbe ni kutumia kwanza serikali, vyombo vya usalama, sababu wale wahalifu walitembea muda mrefu sana na vijana waliendelea kuwafata, kutupa mayowe na kulalamika kutoka kata la Songo hadi kufika kwenye makaburi hii ya nani ya Nyarumanga hii ya Birere. Wahalifu walikuwa wakimbia kwa mguu na vijana walikosa msaada ya kuwasaidia. Hata nani jeshi ya serikali, polisi, hakuna mtu aliyekuwa kusaidia vijana mpaka gesi walingua wanafika kwenye makaburi, wakatembea, wakafyatua tena masasi mara ya pili, lakini haikumpata mtu na wakangua wanapotea. Tunaomba serikali ijikaze, itulindie usalama na vijana waache kushirikiana na watu wenye nia mbaya ili kwenda kuvunja watu wanaleta maendeleo katika mji.
Ulisema wewe ni shemeji yake?
Mimi ni shemeji ya marehemu.
Kaka wa mke wake.
Mimi ni kaka, naoa dada wa marehemu.
Okay, na katika familia yao unaweza kutuambia walikuwa wangapi?
Bo, katika familia yao wako wabinti wanabaki wabinti wa tano, na hivi sasa walikuwa na vijana wawili kama vile wanaume, na yeye alikuwa ndio mwanaume mkubwa sababu mzee ameshafariki tayari, alikuwa anachukua ile wazifa wa mzee pale na madaraka yote. Hivi amefariki, kuna baki tu yeye nani shemeji yetu mdogo, yeye Justin Lenge ndio anabaki yeye mmoja kama vile mwanaume wa familia.
Asante sana kwa kutupatia muda wako.
Na mimi nawashukuru sana na Mungu awabariki.
Nakuja hapa. Jambo baba.
Jambo.
Na kwa unasimama hapa, tuambie kwanza, niseme pole TV yetu Kibenge TV natoa pole sana kwenu. Utuambie na wewe kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Je, wewe unaichukulia je tukio ambayo imetokea hapa?
Bo, acha niseme kwanza tatizo kubwa tunalo katika nchi ni usalama mdogo ambao unaendelea, na huu usalama mdogo unafanya kwamba unatokana na kwanza na wavijana kutokuwa na makazi. Hilo ni jambo la kwanza mimi naweza nikaongelea, sababu wanapojikuta hawafanyi kazi, hawana makazi, ndiyo inawatuma wanaingia katika mambo kama na haya ya kuja kuondoa maisha ya mwingine kijana mwenzao bila hatia yoyote. Na tatizo hili unajua kama kutokana na vikundi mbalimbali vyenye kushikilia masilaha huku na huku, na ile inafanya kwamba jambo kama na hili liwe likijirudilia mara na mara katika mji wetu wa Uvira, na ili kwamba jambo hili limalizike ni serikali kuchukua uwazifa wake. Serikali ichukue uwazifa wake wa kuchukua ya kufanya usalama, kulinda raia na mali yake, ili kwamba jambo hili limalizike. Lingine tatizo kubwa ni kwamba unakuta katika nchi zingine watu serikali mambo kama na haya huwa niseme mambo ya misako haifanyikagi hapa kwetu Uvira, si haifanyikagi mara mingi. Unakuta nyumba mtu analeta mpangaji, anampangisha, hawajui anatokea wapi, hawajui anafanya nini, lakini anakaa tu, hakuna lolote lile ambalo linafanyika. Pamoja na hayo yote yanafanya kwamba usalama uzidi kudidimia katika mji wetu wa Uvira. Kwa hiyo neno kubwa mimi naweza nikasema ni kwamba serikali ichukue uwazifa wake, ifanye kazi yake kama inavyostahili ya kulindia raia usalama na mali zake.
Unaweza kutuambia katika tukio ambalo lilitokea, je, mmeshapeleka malalamiko serikali ikashindwa kufuatilia, ilikuwaje mpaka hii yote ikatokea?
Mbo, kwa sasa hivi najua hilo ndilo jambo ambalo jamaa liko likifuatilia ili kwamba wachukue hiyo haya malalamiko na kuyapeleka huko kusudi serikali ifanye kazi yake. Unajua mahali ambapo silaha ilipigwa ama mlio wa risasi ulisikika, ni serikali ndio inachukua hiyo kazi ya kwenda nafanya hiyo ankete kama jinsi wanaongea katika lugha ya Kimombo.
Serikali ndio inahusika na kufanya hiyo maanketi. Kwa hiyo jamaa kwa sasa bado iko inaangalia namna gani watapeleka hayo malalamiko huko kwa vyombo vya usalama ili kwamba wafanye kazi yao.
Unaweza kutuma ujumbe gani kwa faida ya raia ambao watakuwa wanakutazama saa hizi, aidha serikali ambayo itakuwa wanakutazama saa hizi? Ni kipi hasa ambacho unaweza kuwaambia wafanye ili usalama ukamilike hapa kwetu Uvira?
Kwanza kwa raia yote wa vijana tujihusishe na makazi, hata kazi ndogo ndogo itasaidia ili kwamba haya mambo yapunguke. Unajua chanzo kubwa ya wa vijana kujitia katika haya mambo ni ile kutokuwa na makazi. Hiyo ndio chanzo kubwa ambayo inaleta vitu kama na hivi. Ni kweli kuna wengine tunasikia eti kama ni mambo ya kifamilia, sijui ni wao kwa wao kwa familia wamefanya hivyo, lakini ukitizama kwa umbali kutokuwa na makazi ya vijana inafanya kwamba mambo kama na haya yazidi kuendelea katika tarafa letu la Uvira. Ndio maana nimesema wa vijana wajihusishe na makazi. Hata kufanya kazi ya buwede nayo ni kazi, itasaidia, utapata angalau kidogo na familia itaendelea kuishi. Vile vile serikali ikreye maemploi kwa raia ya Uvira. Unajua hii kutokuwa na makazi hapa Uvira ni njo chanzo kikubwa cha mambo kama na haya. Inabidi serikali nayo ikreye maemploi ili kwamba hawa wote ambao wenye kwenda na ingiliana manyumba, anapokuwa na kazi hataenda kuingia ndani ya nyumba ya mwingine. Kwa kifupi naweza nikaongelea hilo.
Ina maana unataka kusema kuwa kazi ndio msingi, itaziwia hivi vyote ambavyo hii mauaji yote kazi ndio itaziwia. Mbona kuna wengine ambao wako na makazi zao, lakini tunasikia habari kuwa wanakuwa wanafanya kazi za kuibiana, kazi za kuuana na wana kazi ambazo wanazifanya. Je, wewe una uhakika kuwa kazi ndio chanzo?
Asilimia 90 naweza nikasema asilimia 90 ni chanzo ni ile kutokuwa na kazi.
Asante sana kwa kutupatia muda wako ila kutuambia jina lako ili tukufahamu vizuri.
Mimi naitwa kwa majina Shituka Kishuka Gabriele, na katika jamaa hili vile vile mimi ni baba yake mdogo ya marehemu mwenye kutuacha. Haya.
Pole sana kabisa.
Asante nani niwashukuru nanyi pia.
Asante. Asante ndugu mtazamaji wa KTV za Kibenge TV. Nadhani tupo hapa ni Kilioni ambapo tupo, ambapo mwili wa marehemu wametuambia kuwa imelazwa hospitali kwa saizi ndo ambapo ilipo. Na wanasema kuwa mazishi itakuwa tuna siku gani?
Siku ya 6 ama samedi, na levée de deuil itakuwa siku ya 3.
Ya, mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia kuwa watazika samedi ndo mazishi itakuwa. Maana tuko hapa hapa, sitakosa kuchukua za kina mama nao watakwenda kutuambia kuhusiana na hili tukio, maana alifariki anaweza kawa kama mtoto wao, kama mtoto wetu sisi wote, maana ni raia na sababu sisi wote ni raia. Nitakutanisha na baadhi ya mama hapa, wote yule ambaye nitakutana naye atakwenda kutuambia naye mawili matatu kuhusiana na hicho. Sasa kuwa kama yeye ni Kibenge TV pia, kama una ujumbe yote ambao unaweza kutuma, piga namba ziko zinapita chini ya skrini yako, utakwenda kujua mengi zaidi. Usitoke kando ya TV yako, tupo wote.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Kwanza niseme pole, na nilikuwa nataka kuuliza wewe kama mzazi katika ile tukio ambalo limejitokeza hapa, tuambie wewe unajisikiaje kuhusiana na hili?
Ninawazia kwa ufupi, tunaweza tukasema ni huzuni tu mkubwa, kama vile wazazi, kama vile wajirani, kama vile wakaaji wa Uvira. Ni kitu kinaleta huzuni kwa wajirani.
Na kama wewe ujumbe gani unaweza ukatuma kwa serikali ili ifanye usalama ukuwe upo sawa?
Nawazia ujumbe ninaweza nikasaidia hapo ni kusema serikali isimame kama vile imara, isimame saidie wana nchi. Haiwezekana watu waishi kama wanyama. Mtu anatoka munyumba kutafutia familia kisha wanaleta maiti nyumbani. Ni kitu kinahuzunisha watu, Na kukose sécurité, wanaita kukose sécurité, akiwe vinapitika vinafana kama vile kuna sécurité, ni kutusaidia watu watie amani.
Asante mama, pia anasema pole sana.
Kwa hiyo vraiment watusaidie na watu toshi, ni huzuni kubwa, ni vitu vyenye vinashangaza watu na vinauma, havitawezekana kama vile familia wanaacha leo, wanaweza wataishi je? Na waza serikali haitawasaidia wala wale walifanya ile kitendo watawasaidia kitu. Ni huzuni tu familia na machozi mengi, ni kutusaidia tu watuletee amani mu mji yetu ya Uvira.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Hivi.
Bo, mimi sina mengi ya kusema. Kwanza mimi naitwa Rashidi Bulimba. Kufuatana na gisi mzee amezungumzia hapa. Hapa Uvira kweli tunashangaa kuona kwanza asubuhi vibanda vinafunguliwa. Wa vijana wadogo na kunywa pombe kwanza asubuhi mpaka magharibi. Hawana makazi. Sasa zile pesa zinatoka wapi? Na njoo hii kama vile mzee alisema njoo chanjo inatokea kwa kuchangia si wenyewe wenyewe kumalizana. Kumbe nituma ujumbe kwa serikali ingeweza kuchunguza namna gani wanaweza kupangilia hao wanakuwa na vibanda. Kama nchi zingine wanafungua vibanda saa 9, lakini si kwanza asubuhi mpaka magharibi, usiku unakucha mpaka unakunywa pombe. Basi mimi sina mengi, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuzungumzia. Asante.
Unaweza kutuambia kuwa ni vibanda aina gani? Maana kuna bar, kuna klabu, kuna vibanda vya uswahilini wanakuwa wanakunywa hizi pombe za asili. So ungetuambia kwanza ni aina gani ambao wewe unaona kwanza inaweza kuwa inasumbua vijana sana?
Po kuko wanzuki mapombe kila aina, maprimusi, makanyanga na vingine vingine, mapombe mimi sijui, sikunywa pombe na njoo maana siwezi jua majina ya mapombe. Na ile mapombe ndio inasumbua wa vijana ile.
Asante pia kwa muda wako.
Bo, sina lingine naweza kuongeza pale.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Unaweza kutuambia na wewe kuhusiana na ile tukio ambalo limetokea, wewe umejisikiaje kama mzazi?
Ndio, mi naweza sema juu ya nini bale bahalifu mi nilibaona, nilikuwa ku dispensaire El Shaddai, nilikuwa simama kudirisha, nikaona babwana bawili banakuya, abiko babwana na abiko ba garçon bangana kwa maji katikati. Umwe alikuwa na usofia mkono, mwingine alikuwa na sakoshi kumgongo. Mimi nasimama kudirisha na kuna kia batoto nyuma hapo biko nakia nalalamika, bamwizi bale, bamwizi bale mbakamate. Nikauliza bamwizi basai banatokea wapi? Batoto bakasema banacha naiba huku chini. Bale bamwizi balisha avance kiloko, balikuwa bawili njo mimi niliona. Balisha avance kiloko, banavala makoti. Kufika mbele kidogo kukakia kikosi ya ba jeune garçon banakia nakimbia. Mubakamate njo bale mbakamate. Sasa baliona bale ba jeune garçon banakia nyuma abo bakapiga masasi, bakatosha makoti, bakapiga. Umwe akatosha akapiga ilu papa. Batu bakakimbia. Na mimi pale pale nikafunga dirisha. Nikafungula tena. Nikaona tena bale ba jeune garçon tena bakakia na basogelea, bakapanda tena mu avenue. Mimi tuke mimi nashangalia baalifu banaweza tembea sa vile mu quartier Songo ba fait une heure du temps, na se tuko na serikali, Na kote na bakwa natembea mbio, balikuwa ndana natembea polepole, sa tu batu gisi mtu anatembea munjia na batu biko nenda na bafata na biko nalalamika kani bamwizi. Eske kumbi batatumaliza?
Unaweza kutuambia kwenyewe ulikuja kuwaona tukio lilikuwa limeshatokea au ndo ilikuwa inataka kuanza kutokea?
Tukio lishatokea, balishacha na uwa.
Na kwenyewe walimuuia yeye marehemu, ilikuwa ni ofisini kwake au ni nje ya ofisi yake?
Ofisini kwake alikuwa ndani na balimukuta, hapana, balimukuta ndani. Umwe aliingia ndani, mwingine akabakilia nje. Mwenye aliingia ndani akaanza mlomba makuta, ampatie beko nabyo, akakuwa samu iko na katala. Sasa mwenye alitoka nje njo alisema mwa mungali na ngoya kumsambisha sambisha nini, njo aliingia na kupiga masasi.
Wakachukua pesa. Na kwa gizi tukio liko ni pesa ndio walikuja kuchukua kweli au ilikuwa tu malengo yao kuja kumuua?
Balikuwa na malengo kia kuua. Ndio balibeba pesa, balibeba ordinateur, lakini tukio yao ilikuwa kukuya uwa.
Tuambie nini unaweza ukatuma kama ujumbe wa mwisho wa mzazi, unaweza ukatuma kwa serikali au kwa vijana wetu hapa Kongo, nini hasa unaweza kuambia?
Serikali tunaomba tu ni msaada tu juu pale kwenye balifenzele tukio ni fasi ya wazi, ni kubarabara kwenye batu batafenzia vya vile mule sasa balimpiganisha, wanasema ili hata 30 minutes biko nampiganisha mule, na tuko na serikali.
Akokuwa watu hapo sasa vile vijana au wengine watu, hizo ilikuwa ni usiku.
Batu balikuwa na ebo balikuwa na arme, batu balikuwa mikono wazi, hakukuwa gisi. Balivuka paka barabara na bakafika mbarabara bakapiga tena masasi yulu.
Na masasi walimpiga wapi? Kifuani au?
Balimpiga mkifua.
Kwanza mimi niseme pole kwa tatizo ambalo mmepata. Pia labda unaweza ukatuma ujumbe sasa kwa serikali, unataka ifanye nini hasa juu ya kukomesha usalama mdogo katika nchi?
Ewa, batume nini?
Bafanye nini kwa kukomesha?
Bafanye nini? Tunataka tu security. Ndio tunataka.
Asante pia na pole.
Ndio.
Ila haukutuambia jina lako na utuambie wewe ni nani katika hii familia.
Mie jina langu Riziki Safi. Mie ni mwalikazi wa hapa. Mwenye alikufa ni baba mkwe wangu.
Pole sana.
Wale ile saba alipita sikukuwa najua. Balisha pita inakuwa kiasi. Natoka mle mdispensere nje, njo mimi nasikia sasa wengine watu wanakuya, banaanza sema kama mwenye anakufa, mwe balipiga masasi ni Joseph Lenge. Mwenye anatumika kwa Avreo. Njo nikafika nasikia kumbe ni baba mkwe wangu.
Yaani walipita walikuwa tu wanajiacha tu macho wazi wala hata hawajifuniki, ni makoti tu.
Ndio, umwe alikuwa anajifunika sura, mwingine alikuwa tu macho wazi. Umwe alikuwa na chapeau.
Ina maana hata wakipita hapa saa hizi unaweza ukawatambua kwa sababu umewaona.
Ni sura zenye sijui, sifamie make, sijue na sikuwa nilisikia ni bamwizi, sikubangalia sana.
Asante mama. Mpenzi mtazamaji wa KTV, Aza Kibenge TV, natumaini umeelewa vya kutosha, natumaini umeelewa kila kitu kilikuwa hapa. Nilikwambia mwanzo tulikuja katika tukio la mtu ambaye amefisha kwa kupigwa masasi kwenye kazi yake, na kama nilivyokuambia mwanzo wa kipindi ulikuwa nami Amida Kabangi. Tukutane katika vipindi vingine, asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.